Siku ya Alhamisi ambapo asubuhi ya leo, mpenzi mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza na kuamka, sijui asubuhi ya leo umeweza na kujitamkia nini? Je, umejitamkia baraka? Umejiita jina gani katika maisha yako? Umetamkia watoto wako baraka? Yaani kazi yako, ile biashara yako, umeitamkia nini? Kila asubuhi angalianga sana, yaani kile ambacho unajitamkia, yale maneno ambayo unayatamkia familia yako, yaani maneno ambayo unatamkia kazi yako, unajiita jina gani? Ama ni kuamka tu na kuendelea, yani na kujilaumu, kulaumu kila kitu, mpaka unafikia wakati unaona ya kwamba hata Mwenyezi Mungu ni kama unaweza na kumlaumu. Jitamkie baraka, jiombee baraka, jiite jina ambalo hata Mwenyezi Mungu akikuangalia naona ya kwamba kama huyu amejiita mbarikiwa, lazima ni mbariki, maana ni mtoto wangu. Hivyo basi ni asubuhi njema ambapo ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ili mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pastor Jackson Mutinda akaweze kuendelea na yale mafundisho ambayo amekuwa akitufundisha, ambayo ninaamini ya kwamba umekuwa ukipata kitu kutokana na hayo mafundisho na bado unaendelea na kuyatia maanani ili akawe ni ya msaada kwako. Karibu mtazamaji, tukaweze na kubarikiwa pamoja.
Mpendwa mtazamaji, asubuhi ya leo naomba nikusalimu mahali ulipo katika jina la Yesu Kristo, ikiwa ni matumaini yangu ya kwamba Bwana amekuwezesha na amekuamsha na tuna kila jambo la kusema asante, maana yeye ni mwema. Basi ningependa tuweze kuingia katika sehemu ya nne ama kwenye jambo la nne ambalo linatuwezesha katika kujua ya kwamba kuna vizuizi ambavyo zinafanya maombi yetu yawe kelele machoni pake Mwenyezi Mungu, ama Mungu afunge masikio kwa ajili yetu. Na ningependa tukaweze kuomba kwa ajili ya neno la Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mtazamaji anayenitazama kwa sasa namuweka mbele zako ili kupitia kwa neno lako akapate kubarikiwa. Baba, kwa ajili ya kutoa masaa yake asubuhi hii ndiposa akapate kusikiliza kutoka kwako. Baba, ninaomba kwako ili ukaweze kumnenea na neno hili likaweze kuwa la baraka kwake. Na ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu tumeomba. Amen. Hivyo basi ningependa tuweze kuenda katika hatua ya nne ambapo tutaweza kuangalia kizuizi cha nne. Na kama umefungulia runinga yako asubuhi hii ya leo, tumeweza kuwa na hatua tatu ambazo zimepita, na ni hatua ambazo zinatuelekeza kujua ni nini hasa maombi yetu yanakaa ama ni vizuizi vya aina gani ambazo zinafanya maombi yetu yawe kelele machoni pake Mwenyezi Mungu. Jambo la kwanza tukasema ya kwamba tuliona ni uasi, rebellion. Namba 2 tukaona ya kwamba ni kutokuwa na ushirika mwema na Mwenyezi Mungu. Hata kwa familia, mahali ambapo hakuna ushirika, familia inaishi katika hali ya makelele, na pale unapata ya kwamba hata hakuna jambo la maana linaweza fanyika pale, hata maendeleo. Na hivyo hivyo ndivyo katika ulimwengu wa kiroho tunaamini ya kwamba kama hatuna ushirika mwema na Mungu, basi mambo yale mengine yatakuwa tunafanya mambo ambayo si mazuri sana, na hivyo Mungu atakuwa mbali pamoja nasi. Lakini pale pale ukumbuke pia anasema amesimama mlangoni na anabisha kwenye Revelation chapter number 3 and verse 20. Na yeyote ambaye Anayesikia sauti yake na kufungua, basi ataingia pale na ataweza kuishi pamoja naye. Kwa hivyo ushirika huu pia twaweza tukautafuta. Na namba 3 tukasema ni kuwa na shaka na pia kukosa imani na Mungu. Kukosa imani ya kwamba yale ambayo tunaomba Mungu ana uwezo wa kuyasikia na hata kuyatenda. Na jambo la nne siku ya leo ningependa tuweze kuangalia namba 4 ni kutowasamehe wale wengine. Ni kutowasamehe wale wengine. You won't forgive others. Hiyo pia ni barrier katika maombi yako. Na siku hii ya leo ningependa tuangalie kwenye Marko Mtakatifu 11 mstari wa 25 na 26. Nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu. Lakini kama ninyi amsamehe wasamehe. Sorry, ningependa niweze kurudia mstari wa 26. Lakini kama na nyinyi amsamehe, wala Baba yenu aliye mbinguni hatawasamehe ninyi makosa yenu. Kizuizi hiki ni kizuizi ambacho watu wengi wanakidharau sana. Na hivyo ni vizuri tujue ya kwamba moyo wako ni wa maana sana katika maisha yako. Ijapokuwa wengi wanasema ya kwamba nimekusamehe lakini sitasahau. Ni kweli hautasahau, lakini jua ya kwamba ingekuwa Mungu ni kuhesabu makosa yetu, hakuna mmoja angeingia katika ufalme wa Mungu. Lakini kwa sababu Mungu anasamehe na anasahau, ndiyo maana tunakubalika machoni pake na tunapata msamaha na tunaondolewa dhambi zetu zote. Kwa hivyo nasema ya kwamba hata Yesu alipokuwa akifundisha mitume wake jinsi ya kuomba, na tunaona pale anasema, na utusamehe deni zetu kama nasi tuwasamehavyo walio ama walio wadeni wetu. Jambo hili la msamaha ni la maana. Hebu nataka ujiulize, ni wangapi ambao umewakosea ama wamekukosea na hutaki kuwasamehe, na unataka Mungu naye akusamehe. Kizuizi hiki cha maombi ni vizuri tukiangalie, maana hiki ni kama kimebeba wanadamu karibu wote. Kuna watu ambao ukienda ukiwapata katika nyumba za Bwana wanaomba wakiinua mikono yao juu, lakini mioyoni mwao wamewabeba watu wengine. Na ningependa mtazamaji ni kuambia ya kwamba kumbeba mwanadamu ama mtu ama rafiki yako moyoni kwa sababu alikufanyia mambo mabaya, kuna uzito sana zaidi ya kumbeba gunia la mawe kulipeleka mbali. Na hivyo basi unaona ya kwamba unapokosa kuwasamehe wengine, mbali na Mungu, basi na Mungu hata unapoenda mbele zake ataanza kazi zingine, atasahau na wewe. Kwa hivyo lazima ujifundishe kusamehe, hata kama watu wamekufanyia nini, waachie Mungu. Mambo ya kuhukumu sio yako, samehe na uachane nayo kabisa, maana hilo litakufanya hata unapoenda mbele zake Mwenyezi Mungu usijisikie ya kwamba kuna jambo ambalo limepungua katika maisha yako. Marko Mtakatifu anasema ya kwamba nanyi kila msimamapo na kusali sameheni. Kwa nini hili jambo linawekwa katika mambo ama hali hii ya maombi? Ili kwa maana Mungu ni mtakatifu, na huenda katika Kunena kwako ama kufikiria kwako umeenda kinyume na mapenzi ya Mungu, labda umetukana, labda umelaani, na hivyo huwezi ukaenda mbele zake Mwenyezi Mungu moyo wako ukiwa umembeba watu wengine na umembeba uchafu. Mungu ni mtakatifu na anahitaji watu watakatifu, na ndiyo maana anasema ya kwamba mkiwa na neno juu ya mtu, ili Baba wenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu. Na tunasema ya kwamba ili jambo kusamehe ni conditional, na kama hutasamehe basi Mungu hatakusamehe. Mambo hayo unasema ya kwamba ni conditional, inamaanisha nifanyie na mimi nikufanyie, nisamehe ili Bwana akusamehe. Jambo lingine kama kusema kutoa fungu la kumi, unatoa ili Mungu atunze. Ndio maana, kwa hivyo ndio maana halisi ya tunasema ili ni conditional. Kuna jambo lazima ufanye jambo fulani ndiposa uweze kufanyiwa, na hivyo basi unaposamehe naye Mungu anakusamehe, na ni vizuri ujifundishe kusamehe. Kuna watu walifanyiwa mambo mengi sana, mambo ambayo yalikuwa ya chukizo. Angalia kama Yesu Kristo pale msalabani. Yesu msalabani aliwasamehe waliokuwa wanampiga, waliokuwa wanamdharau, waliokuwa yani waliohusika katika kifo chake. Alisema, Baba wasamehe kwa sababu hawajui wafanyalo. Na Yesu Kristo tunaona pale hata katika msalaba kuna kwa njia ya huu msamaha, kuna mwizi ambaye alikuwa amesulubishwa pamoja naye, basi alipata msamaha na akasamehewa dhambi zake. Kwa hivyo unapoenda mbele zake Mwenyezi Mungu, unapoenda katika maombi kwa njia, ukiwa mkosaji, ukiwa mtendaji dhambi, basi Bwana anakuachilia, anakuweka mbali na yeye na anasahau, na masikio yake yanafungwa ama anayafunga masikio yake asikusikie, kwa sababu wewe hutaki kusamehe. Kwa hivyo asubuhi ya leo, mpendwa mtazamaji, kizuizi cha maombi ni kutosamehe. Hebu fikiria hata yale maombi umeomba asubuhi ya leo, hebu fikiria ni wangapi umewakosea ama wamekukosea na hutaki kuomba msamaha. Hutaki kuomba msamaha. Hata ndoa ambayo haina msamaha sio ndoa. Lazima sisi tujiweke katika hali ya kuomba msamaha ama ya kujiangalia na kuona ya kwamba sisi ni wenye dhambi, na hivyo tukiona ya kwamba sisi ni wenye dhambi, hata kwa Mungu tutakuwa tunanyenyekea na kuomba, na maombi yetu basi tunapoyatubu Mungu atatusikia na hata ataweza kutubariki kwa baraka ambazo utakuwa tunaitisha kutoka kwake. Kwa hivyo Bwana atubariki na akubariki, na ujue ya kwamba msamaha ni jambo la maana sana katika maisha yako. Bwana atubariki na abariki neno lake. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, asubuhi ya leo tumeona ya kwamba pasipokuwa na kuwasamehe wengine, hata sisi maombi yetu ni kelele machoni pako. Na hivyo tunaomba kwako Bwana tukapate kupokea msamaha wa dhambi zetu, ili Mwenyezi Mungu tukaweze maombi yetu yasiwe kelele machoni pako. Baba, tusaidie na uweze kuwa pamoja nasi. Mbariki mtazamaji, haijalishi Bwana tumekutenda nini, twaomba msamaha kwako, na ili Baba yetu wa mbinguni tukaweze kuwa wakamilifu mbele zako Bwana. Asante Mtakatifu, maana utatusaidia na kwa siku yote utakuwa pamoja nasi katika kazi, utaweza kutuongoza na katika yote tutakushukuru. Na ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu tumeomba. Amen.
Asubuhi ya leo tumeona ya kwamba katika yale mambo ambayo yanaweza na kufanya maombi yetu yasije yakajibiwa, Mwenyezi Mungu asije akayafanyia kazi. Sababu moja ni kwamba kukosa kusamehe wengine. Je, wewe unasamehe mwenzako? Yaani, ama kila wakati ni kuhesabia wengine makosa?
Na wewe uoni ya kwamba unaweza kuwa hata yani umekosea na wengine. Katika sala ya Bwana huwa tunaomba yani na kusema ya kwamba Bwana Mungu tusamehe kama vile ambavyo tunawasamehe wale ambao yani wametukosea. Ni maombi tu huwa yani unayatamka, lakini kwa matendo hakuna. Wengine huwa yani wanasema ya kwamba fulani wa fulani aliweza na kunifanyia hili na lile, sitawahi kumsamehe hata tufike wapi, hata tukifika mbinguni sitaweza na kumsamehe. Je, ni mbinguni gani hiyo ambayo utaweza na kufika na hujawahi kumsamehe mwenzako? Huwezi ukamsamehe mwenzako, utafika mbingu gani? Hilo ambalo huwa unasema ya kwamba hata tukifika mbinguni. Angalia sana na uone ya kwamba hata wewe utasamehewa kama huwa unasamehe wenzako. Maombi yako yataweza na kufika na kujibiwa kama huwa unawasamehe wenzako, maana sio wewe ambaye unaweza kujiita na kusema ya kwamba wewe ni mkamilifu. Hapana, hakuna yule ambaye ni mkamilifu. Pastor, barikiwa sana. Hakika tunaendelea na kupokea kitu na kupata kitu kutokana na hayo mafundisho ambayo unaendelea na kutufundisha. Mtazamaji wangu, ninakutakia wakati mwema, siku njema, popote pale ambapo utatembea, popote pale ambapo utakanyanga, ukanyange ukiwa umebarikiwa. Chochote kile ambacho utaweza na kukishika na mkono wako kiwe kimebarikiwa. Na tupatane jioni ili tukaweze na kubarikiwa tena kupitia marudio ya hiki kipindi. Shalom.